Europa League inaendelea hii leo huku Fenerbahce wakimkaribisha RoyalAntwerp ya nchini Ubelgiji, ambapo timu hii ya RoyalAntwerp ya nchini Ubelgiji anatokea mwajili wao wa zamani MbwanaSamatta ambaye leo anacheza na Fenerbahce, timu ambayo aliweza kuchezea kwa muda mfupi akiwa hapo nchini Uturuki. Na mwamuzi wa mechi hii kati ya Fenerbahce na RoyalAntwerp ni Sergei Ivanov kutokea nchini Urusi, na mchezo huu utapigwa katika dimba ya Ukraine Fenerbahce Sport Complex huko nchini Uturuki. Na hapa wameweza kutangaza vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoweza kukabiliana dhidi ya hao timu hizo zote mbili. Na nikianza na RoyalAntwerp ya nchini Ubelgiji, mfumo unaotumia ni 4-2-3-1 na golini anasimama Jean Butez, namba 2 ni Jele Bataile, namba 3 ni Samuel Vines, namba 4 ni Richard Leat, namba 5 ni Dennis Almeida, 6 ni Al Hassan Yusuf, 7 ni Piete Gikens, namba 8 ni Biga, namba 8 ni Biga, namba 9 ni Michael Frey, namba 10 ni Vito Fischer, 11 ni MbwanaSamatta, mtoto wa Kitanzania huyu. Wachezaji wa akiba yuko Johans, yuko Michael Ang, yuko Manuel Benson, yuko Robert, yuko Doren Denson na Pierre Duomo, na kocha mkuu ni Brian Priske. Hicho ndicho kikosi cha RoyalAntwerp, na MbwanaSamatta leo ameanza katika kikosi hichi. Na tukichukua mgeni mwenyeji wa mchezo huu Fenerbahce, golini anasimama Altay Bayindir, namba 2 ni Marcel Tisserand, namba 3 ni Ferdi Kadioglu, namba 4 ni Attila Szalai, namba 5 ni Min Ja Kim, 6 ni Jose Sosa, 7 ni Brighton Osai Samuel, 8 ni Luis Gustavo, 9 ni Mergim Berisha, 10 ni Mesut Ozil na 11 ni Enner Valencia. Na mfumo wanaotumia ni 3-4-3. Na wachezaji wa akiba yuko Baka Ozer, yuko Osman Cetin, yuko Max Meyer, yuko Diego Rossi, yuko Dimitris Pelix, yuko Rohan Adan Akosi, yuko Mohamed Gumosaka, yuko Arda Guler, yuko Nazin Sangara, Philip Novak, na kocha mkuu ni Vitor Pereira. Hicho ndicho kikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa. Na katika msimamo wa kundi hili Olympiacos ndiye anaongoza kundi hili D akiwa amejikusanyia alama 6, huku akifuatiwa na Frankfurt akiwa amejikusanyia alama 4, na Fenerbahce yeye anashika nafasi ya tatu akiwa amejikusanyia alama 1 pekee, na RoyalAntwerp ndiye anayeburuza mkia katika kundi hili. Timu zote hizi zimeweza kucheza michezo yao miwili tu, na huu utakuwa ni michezo wa tatu kwa Fenerbahce na RoyalAntwerp, na baadaye tena Olympiacos atacheza na Frankfurt ambao utakuwa michezo yote mitatu mitatu. Kwa hiyo michezo yao ya mwisho kati ya Fenerbahce na RoyalAntwerp wote wameweza kupoteza. Kwa hiyo hapa wanakutana, timu zote zimeweza kupoteza michezo yao ya mwisho. Kwa hiyo tutegemee mpira wa kasi, mpira wa ufundi na mpira wenye akili kubwa sana. Na Watanzania wote wanamwangalia mchezaji wao, kijana wao MbwanaSamatta akilisakata boli katika mashindano haya ya Europa League. Kwa hiyo 2GENDAH TV tutakuletea plate nzima mchezo huu kati ya Fenerbahce na Royal Antwerp kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio.